Tunapozungumzia imani, tunazungumzia maisha ya mwenye haki. Haya maisha sio uchaguzi. Mwenye haki ataishi kwa imani. Ndio maana kila mwamini lazima ajue kwa undani tunapozungumzia imani. Watu wengi wanavurugwa na mahusiano kwa sababu hawajui kuishi maisha ya imani, kwa sababu maisha ya imani hayakupi kukosea eneo la mahusiano. Huwezi ukaishi mahusiano yenye kukutocha, hapana. Lakini utaishi mahusiano kwa kanuni, mahusiano kwa faida yanayokupa furaha na amani, kuliko maisha ya wenye hela, kuliko maisha ya wasomi, kuliko maisha ya wenye vyeo. Haya ni maisha ya daraja la juu. Hakuna mtu ambaye anaishi kwa imani akawa mdogo, hapana. Mtu anaishi kwa imani hawezi kuwa mkia, lazima awe kichwa, kwa sababu maisha ya imani ni maisha ya watawala, watu waliobarikiwa, watu wanaoweza, watu wanaotembea katika akili sio ya kibinadamu. Watu wana imani hawatembei kwenye common senses, kwa sababu hizi common senses kuna mahali zikifika haziwezi, hazielewi.